Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hatuna utaratibu kwa sababu ni mara ya kwanza imetokea. Kwa hiyo hakuna utaratibu uliopo. Mimi nilichofanya ni kuwashauri kwamba jukumu la kusafisha majina yenu ni la kwenu wenyewe. Nyie ndio mnaojua ukweli wa mambo hayo, kama tuhuma hizo zina ukweli au hazina ukweli, nyie ndio mnaojua. Kwa hiyo jambo la kwanza, nyie nendeni hadharani mkasafishe majina yenu, msihamishie jukumu hilo kwetu sisi.
Lakini wanalalamika katika barua hii pengine kwamba kuna watu wenye nguvu wanaunga mkono huyo anayetajwa kwa Cyprian Musiba kuwachafua.
Ni malalamiko. Sasa ukipokea malalamiko, si kuna utaratibu wa kufanya? Sasa ulichouliza ni kuna utaratibu gani? Nikakwambia hakuna, kwa sababu ni mara ya kwanza.
Kinachoonekana ni kwamba hali ya hewa imechafuka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Inapotokea hivi, labda jukumu la wazee linakuwa lipi?
Jukumu la wazee ni kutoa ushauri, na kama unavyojua ushauri huombwa. Kwa hiyo chama kitatuomba kama kitaona kweli hali ya hewa imechafuka, pengine ni maono tu.
Wewe unaonaje? Hoja zao hazina msingi?
Mimi nakueleza sasa sisi ni wastaafu, mi naonaje, nitaonaje? Mi siko kwenye, nitajuaje hayo? Sasa mbona unanipiga tena hoja kama tuko mahakamani?
Baada ya kupokea barua hii nyinyi mtafanya nini?
Nimewajibu kwamba jisafisheni majina yenu wenyewe, ninyi ndio mnaojua utaratibu, na wamefanya hivyo. Umeona statement yao
Kwa hiyo sasa hivi mambo yakivurugika yakihusisha chama, basi waende hadharani wakajitegemee wenyewe kujisafisha.
na wamesha kwenda hadharani, si umeona?
Nimeona. Nachotaka kujua kwamba hakuna hatua nyingine zitakazofuata nyinyi kuingilia kati au namna nyingine ni chama kuketi na nini.
Zitakazofuata tutaambiwa na chama. Sisi sio chama, sisi ni wastaafu.
Mara nyingi kumekuwa na malalamiko yanapotokea mambo tofauti, wazee wa Chama cha Mapinduzi wamekaa kimya. Wewe ni afisa wa ngazi ya juu ama ni mtu wa mbele kabisa katika chama kwa muda mrefu, unaizungumziaje hii?
Narudia kukueleza kwamba kazi ya wastaafu ni kutoa ushauri, kutoa ushauri, na ushauri hautolewi hadharani. Ulisikia wapi ushauri unatolewa hadharani? Kinachotolewa hadharani ni amri. Sisi hatuna mamlaka ya kutoa amri, sisi ni wastaafu, tunatoa ushauri. Huo sio ushauri.
Lakini kwa jambo hili la mzee Makamba na Kinana uliwashauri waende hadharani wakajitetee,
Niliwashauri, sikuwashauri hadharani, niliwashauri kwenye simu. Sasa hadhara inasikiliza simu zangu.
waende kujitetea hadharani.
We vipi? Mimi niliwashauri jambo la kufanya na wakalifanya. Sasa wao ndio wakaenda hadharani, sio mimi.
Na moja kwa moja tuanzie nchini Tanzania ambako hali ya kisiasa ndani ya chama tawala CCM inaonekana kuwa sio shwari baada ya makatibu wakuu wawili wa awamu iliyopita Abdulrahman Kinana na Yusuf Makamba kuandika waraka mrefu kwa baraza la wazee wa chama hicho wakituhumu kuchafuliwa na mtu anayejitambulisha kuwa mwanaharakati huru Cyprian Musiba. Katika waraka huo wa kurasa 3, viongozi hao wastaafu wanasema inaashiria mwanaharakati huyo anakingiwa kifua. DW ilizungumza na katibu wa baraza la ushauri la wazee la chama hicho Pius Msekwa na kumuuliza je, hatua gani walizochukua baada ya kuipokea barua ya wastaafu wenzake, na haya ndiyo yaliyokuwa majibu yake.
Hatuna utaratibu kwa sababu ni mara ya kwanza imetokea. Kwa hiyo hakuna utaratibu uliopo. Mimi nilichofanya ni kuwashauri kwamba jukumu la kusafisha majina yenu ni la kwenu wenyewe. Nyie ndio mnaojua ukweli wa mambo hayo, kama tuhuma hizo zina ukweli au hazina ukweli, nyie ndio mnaojua. Kwa hiyo jambo la kwanza, nyie nendeni hadharani mkasafishe majina yenu, msihamishie jukumu hilo kwetu sisi.
Lakini wanalalamika katika barua hii pengine kwamba kuna watu wenye nguvu wanaunga mkono huyo anayetajwa kwa Cyprian Musiba kuwachafua.
Ni malalamiko. Sasa ukipokea malalamiko, si kuna utaratibu wa kufanya? Sasa ulichouliza ni kuna utaratibu gani? Nikakwambia hakuna, kwa sababu ni mara ya kwanza.
Kinachoonekana ni kwamba hali ya hewa imechafuka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Inapotokea hivi, labda jukumu la wazee linakuwa lipi?
Jukumu la wazee ni kutoa ushauri, na kama unavyojua ushauri huombwa. Kwa hiyo chama kitatuomba kama kitaona kweli hali ya hewa imechafuka, pengine ni maono tu.
Wewe unaonaje? Hoja zao hazina msingi?
Mimi nakueleza sasa sisi ni wastaafu, mi naonaje, nitaonaje? Mi siko kwenye, nitajuaje hayo? Sasa mbona unanipiga tena hoja kama tuko mahakamani?
Baada ya kupokea barua hii nyinyi mtafanya nini?
Nimewajibu kwamba jisafisheni majina yenu wenyewe, ninyi ndio mnaojua utaratibu, na wamefanya hivyo. Umeona statement yao
Kwa Kwa hiyo sasa hivi mambo yakivurugika yakihusisha chama, basi waende hadharani wakajitegemee wenyewe kujisafisha.
Na wamesha kwenda hadharani, si umeona?
Na msikilizaji, lakini baada ya sakata hilo likazuka jingine la kile kilichotajwa kuwa ni kudukuliwa au kunaswa na kusambazwa hadharani kwa mawasiliano ya wanasiasa wa ngazi za juu katika chama hicho tawala CCM huko nchini Tanzania, ambapo ilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii sauti zinazodaiwa kuwa za wanasiasa waliosikika wakipanga mikakati ya kumhujumu rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli. Kufuatia sakata hilo, mwandishi wetu wa Dar es Salaam George Njogopa alitutumia ripoti ifuatayo.
Hakuna aliyosalama, ndivyo wanavyoanza kuhisi wanasiasa wengi, hasa wale wanaojitokeza hadharani na kuonyesha ukosoaji wao kwa serikali. Kuzuka kwa mtindo huo kunafungamanishwa na upepo mpya wa kisiasa unaoendelea sasa, huku waraka uliotolewa hadharani na waliokuwa makatibu wakuu wa CCM ukitajwa pengine ulichochea kwa sehemu kuwepo kwa hali hiyo. Kwa wiki sasa kumekuwa kukisambazwa sauti za mawasiliano ya simu zinazodaiwa kuwa ni za waandamizi wa chama hicho tawala, wakionyesha namna wasivyoridhishwa na hali jumla ya mambo inavyoendelea. Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo anasema kwamba ingawa utamaduni wa kudukua simu umekuwa ukijitokeza katika mataifa mengine duniani, lakini kwa jambo hilo kudhihirika Tanzania ni kitendo kinachoweka kwenye mtego wanasiasa.
Sasa hivi wanasiasa simu zetu zimekuwa haziaminiki kabisa. Mtu anaamini kabisa kwamba ukipiga au ukimpigia mwanasiasa simu au mwanasiasa kupigia simu lazima inasikilizwa. Na matukio ya hivi karibuni ya sauti zilizovujishwa za mbunge Nape na katibu mkuu mstaafu wa CCM Kanali Kinana na mbunge William Ngeleja, ambao wote walikuwa wakizungumza na Nape, zinaweza zikaendeleza zaidi hiyo hofu ambayo watawala wanaifurahia zaidi.
Wadadisi wa mambo wanaona kwamba kuna jambo linaloendelea kufukuta ndani ya CCM, chama kikongwe Afrika, na udukuzi huo kuwalenga zaidi wanasiasa wa chama hicho na hasa wale wanaoonekana kuwa na mirengo tofauti kunaashiria juu ya mpasuko unaokinyemelea chama hicho. Dr. Richard Bonaventura Mbunda, mhadhiri wa idara ya siasa na utawala wa umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anasema pengine haya yanayoshuhudiwa sasa yamechochewa na mageuzi yaliyotangazwa na mwenyekiti wa chama hicho Rais John Magufuli aliyokuja na mkakati wa kukisafisha chama. Hata hivyo, msomi huyu anasema ni jambo la kushtusha kuona udukuzi unaofanya ukiachwa na kusambaa katika jamii.
Hata kama ni udukuzi unaofanyika katika misingi ya kuhakikisha kwamba labda vitendo vya kijinai havifanyiki, sikutegemea kama udukuzi huo, hivyo vipande vilivyodukuliwa vingeachiwa katika jamii. Nadhani ingependeza kama vingekuwa vinashughulikiwa tu katika ngazi za kisheria.
Kumekuwa na sheria zinazotoa ruhusa kwa mamlaka kufanya udukuzi katika jambo ambalo linahisiwa pengine linaweza kusababisha madhara kwa taifa, kama vile sheria ya ugaidi na sheria ya usalama wa taifa. Hata hivyo, sheria hizo hazitoi mwanya kwa mawasiliano yanayodukuliwa kuacha yakisambaa kwa jamii. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Tanzania, homa ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 inaonekana kufukuta katika kipindi hiki, na hasa baada ya kuanza kuonekana tofauti za ndani za kisiasa katika chama tawala cha taifa hilo. Cyprian Musiba anayejipambanua kuwa ni mwanaharakati huru anaweka wazi hali hiyo kwa kujitokeza hadharani na kuwashambulia baadhi ya anaodai wanamdhoofisha rais wa sasa John Magufuli. Leo katika mahojiano nimempata Musiba. Kwanza, kwa nini unatoa shutuma kali kwa baadhi ya viongozi wa sasa na wastaafu wa CCM?
Kwanza mimi sitoi ushutuma. Mimi najaribu kuelezea Watanzania kwamba tangu tupate uhuru na kile kilichofanyika viendani, na Chama cha Mapinduzi kama chama tawala kimekaa kwenye rijimu miaka hiyo. Kuna baadhi ya mambo wamefanya vizuri, kuna baadhi ya mambo hawakufanya vizuri. Na mimi harakati zangu ninamsaidia Mheshimiwa Rais kwa kujitolea kama mwanaharakati huru kuzungumzia yale yote ambayo yanafanywa mazuri na serikali ya awamu ya tano. Na kwa sababu tumezoea kwamba wanaharakati wengi wa nchi za Kiafrika wao wanazungumzia negative tu yanayofanyika Afrika. Wakati nafanya hayo, kuna baadhi ya watu waliopata kuhudumu katika serikali Za zilizopita wanamdhoofisha asiweze kufikia malengo yake, na ndio maana nimekuwa nasema kwamba Bwana Kinana amekuwa anakaa vikao vyake vingi kwa kushirikiana na kina Makamba Senior na Makamba Junior, wakina Nape hao na baadhi ya viongozi wakubwa kwa nia ya kumdhoofisha rais wa awamu ya tano. Na mambo hayo najua ni mazito, pengine hamjazoea, lakini ndio ukweli. Pia nasema kwamba hawa watu ndio walioifikisha Tanzania hapa. Tanzania tulikuwa tumepiga hatua kubwa. Baada ya Mwalimu Nyerere kuondoka, walijitengenezea mambo yao wenyewe. Moja, wakaua Azimio la Arusha, wakaanzisha Azimio la Zanzibar. Azimio la Arusha lilikuwa linatafasiri utu, rasilimali za nchi zitumiwa na Watanzania wenyewe. Walivyoleta Azimio la Zanzibar likaja kuruhusu ukwapuaji, ufisadi, ndio hapo wakaanza kuharibu nchi yetu ya Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.